112. Mambo vipi, mambo ni aje? E bwana, leo uko na msanuaji wako Kijukuu cha Bushingo kutoka Jiba TV. E bwana, leo tuna taarifa nzuri sana kutoka mkoani Kigoma. Yule kiongozi Babalevo ni diwani wa chama cha ACT Wazalendo anayeongoza pande za Mwanga Kaskazini. Kiukweli kwa siku ya leo tumepata faraja, tunasikia yupo huru. Tukaona vipi, ngoja tumpigie simu. Bahati mbaya kutokana na shangwe nyingi akawa hapatikani, tukaona okay, tuvutie waya Mheshimiwa Zuberi Kabwe ili atueleze ilivyokuwa. Mheshimiwa, samahani, naomba tueleze ilivyokuwa kuhusu tukio zima.
Babalevo mwanzo alihukumiwa kifungo cha miezi takribani 6 hivi kutokana na makosa ambayo mahakama ya mwanzo ya Mwandiga iliona aliyafanya ya kumshambulia askari wa barabarani, ambao sisi tunaamini kwamba hakuyafanya, na hivyo ilibidi tukakata rufaa kwenye mahakama ya wilaya, na mahakama ya wilaya ikawa badala ya kutupunguzia adhabu ikawa imeongeza zaidi na kumfunga kwa muda wa mwaka mmoja na siku 2. Kifungo ambacho ni kinyume kabisa na sheria yenyewe ya adhabu. Kwa hiyo tukaamua kukata rufaa kwenye mahakama kuu, na leo mahakama kuu baada ya kuwa imesikiliza kesi hii kwa takriban mara tatu, na leo ndo judgment imetoka. Hukumu hiyo jaji amefuta yale maamuzi ya mahakama ya wilaya. Kwa maana hiyo ni kwamba yalibakia yale maamuzi ya mahakama ya mwanzo ambayo tayari Babalevo alikuwa ameshamaliza kutumikia ile adhabu iliyokuwa inasema toka tarehe 7 mwezi Novemba. Kwa maana hiyo ni kwamba anapaswa kuwa huru kuanzia leo. Na tayari mahakama imeshaamua na taratibu zinafanyika kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu vyake ili aweze kurudi uraiyani. Lakini hata hivyo niwaambie tu wananchi kwamba bado hatujaridhika na hata hayo maamuzi ambayo mahakama kuu imefanya, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Babalevo hakuwa na kosa lolote. Kwa hiyo tunashauriana na wanasheria ili kuangalia uwezekano wa kwenda kwenye mahakama ya rufaa kwa ajili ya kufuta kabisa hata hiyo adhabu ambayo alikuwa amepewa hapo mwanzo. Muhimu kwanza, sasa hivi yuko nje na tutashughulika na hayo mengine akiwa yuko nje. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa rekodi hiyo ya jinai ambayo tunaamini kwamba Babalevo hakuipata kihalali.
Asante sana Zuberi Kabwe, naomba utusaidie kidogo kutokana muda huo aliotumikia kifungo huyo diwani Mheshimiwa Babalevo, vipi imemwathiri vipi? Kile kiti chake kilikuwa kipo wazi au udiwani ndio kaondolewa moja kwa moja? Hilo hatujalifahamu na Watanzania wanataka lielewe.
Hapana, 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 kwa sababu adhabu ile aliyopewa haimuondolei sifa yake ya kuendelea kuwa diwani. Na bahati nzuri ni kwamba nafasi kiti chake cha udiwani hakikuwekwa wazi, hakutangazwa kuwa wazi, sababu mwenye mamlaka hayo ni meya wa mji. Meya wa mji ndio anaijulisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kiti kiko wazi, na huwa kuna presha kubwa sana za kutaka mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji aijulishe tume kwamba kiti cha udiwani wa Mwanga Kaskazini kipo wazi, lakini sheria iko wazi, ni meya ndo anayefanya hivyo, na meya ni wa ACT, kwa hiyo hakufanya.
Okay, ndiyo mheshimiwa, kutokana na hicho kilichojitokeza kwa Babalevo kutumikia miezi hiyo aliyokuwepo ndani,
Kwa hiyo Babalevo ni diwani halali na anaendelea kufanya kazi yake ya udiwani bila shida yoyote.